Shalom, shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wakati mwingine namshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu. Pili pia namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Mungu ameniamsha. Kuna wengi wamekufa siku ya leo. Kuna wengi wako hali mahututi katika hospitalini. Na kama unapumua, ambia tu Mungu, ninakushukuru kwa hiyo tu. Maana bila hiyo pumzi ama uhai hatungekuwa sasa hivi na faida katika dunia hii. Sifa na utukufu ni kwa Mungu mkuu aliyeumba vyote. Kama wewe ni mgeni, karibu katika hii channel. Kuna mafundisho mengi ambayo yatakujenga, yatakuponya, yatakukomboa na actually yatakulead katika uzima wa milele. Kama wewe ni mwenyeji, asante kwa support. Ninatumai unajifundisha kitu. Kama mko na swali ulizeni. Unaweza like na unaweza subscribe ili usikose mafundisho yatakayofuata katika video zijazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namwalika Roho Mtakatifu akatawale, atumie kinywa changu kwa utukufu wake. Kile ambacho nitanena wacha kikawe cha Roho Mtakatifu. Kila roho ya kuzimu, ya kujitukuza, Illuminati, Freemasons, ninateka, ninavunja madhabahu ya, ninafyekelea mbali roho hizo za kujitukuza, za kuja kuharibu kwa jina la Yesu. Baba, mimi ni chombo, nifinyange, nitakase kwa damu yako ya thamani. Kila dhambi ambayo iko ndani yetu yangu iondoe na uisafishe, nisafishe kabisa ili niweze kufanya kazi yako kikamilifu. Baba, ninafunika msikilizaji kwa damu yako, mtazamaji kwa damu yako, na pia mimi najifunika kwa damu yako ya thamani. Huo ndio ulinzi tosha na kuepukana na roho mbaya ama hila ama mitego za shetani. Kwa damu yako tunamshinda ibilisi jinsi neno lako linavyosema katika Ufunuo. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu maana wastahili. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Nilikuwa na maswali ambayo naenda kujibu kwa haraka sana. Nimeulizwa na mtu about Timberland na mwingine akauliza about Calvin Klein. Hizi ni brands na niliwaambia brands maarufu ziko owned by Freemasons. Hizi vitu zinatoka kule kuzimu vinakuja, zinadesigniwa, nembo za hizi ma brands zinadesigniwa huko kuzimu, zinakarabatiwa, ibada za matambiko zinafanywa. Hizi nani nguo zinalaaniwa, wanatamka maneno kama haya. Mtu yeyote atakayevaa nguo kama hii atakuwa na majivuno, atakuwa na kiburi, atakuwa mzinzi. So vitu kama hivyo. Ndio maana niliwaambia nguo ya mwovu haitakasiki, dawa ni kuiteketeza na kuacha kuivaa kabisa. Nguo ambazo ziko na maalama na maandishi, wachana nazo. Ukiokoka umeokoka. Jinsi Warumi inavyotuambia 12, tusifuatishe kanuni za dunia hii. Mambo mengine kama lifestyle at large tunabadilisha tunapo claim ama tunapotamka kuwa tumeokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mwingine akanishuhudia, huyu wa Timberland, mwana wa Mungu huyu akanishuhudia akasema, ninapovaa kiatu hiki mtumishi wa Mungu, mimi huwa nakuanga na majivuno, najiona ni kama mimi ndio niko on top of the world. Ndio niliwaambia hizi nguo zinabeba roho, viatu vinabeba roho, yani mavazi generally yanayotoka kwa shetani yanabeba maroho. So unapovaa unakuwa na majivuno, wakati mwingine unaingizwa kwa uchawi wa kutojitambua. Sasa inakuwa hivi, unaota unakula, unaota uko kwa mangoma usiku, unaota unapika, uchawi wa kutojitambua, ama unakimbizwa na watu usiowajua katika ulimwengu wa roho. Ndio hivyo. Na tena zinakupa mume na mke wa ndotoni, majini, unashiriki ngono katika ndoto. Unakuwa mchafu katika ulimwengu wa roho. Sasa ndio nilikuwa nawaambia chunguzeni sana hizi brands zote ambazo ni maarufu, wakina Gucci, Louis Vuitton, Adidas, Yes Channel, Nike, Hermes, ama Hermes. Hizo ni majina, zingine zinatumia majina ya miungu ambayo ni mapepo. So unapovaa unafungua milango Ama unaponunua ama unapovaa mavazi kama hayo, unafungua milango ya hizo maroho ama mapepo kuingia ndani ya nyumba yako, na hakika utapata maisha yako hayaendi, utaishi kwa vifungo, ni magonjwa, uchumi wako unafungwa. Yani ukipata pesa ni unapata gonjwa limetokea ama kitu kimetokea, matatizo yametokea. So hizo roho hazipendi ukikaa kwa amani na furaha. Shetani siku zote huja kuiba, kuharibu na kuua. Na unapokosa kugundua mbinu ama tactics ambazo anatumia, hakika atakumaliza. Neno la Mungu linasema tutii. Tukishatii Mungu kwa kukataa kutumia vitu vya muovu, hakika tutakuwa tunamkataa shetani, na tukimkataa shetani, neno linasema naye atatukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninatumai Calvin pia Klein nimejibu. Hiyo ni brand ambayo inaoniwa pia na Freemason. All the famous brands zote maarufu na ambazo zina trend ama ziko katika mwelekeo. Kila mtu anatazama Gucci, Versace, nini nini, unasikia inasifika, Louis Vuitton ama Louis Vuitton, Giorgio Armani, zote hizo. Unaposikia brand inasifika sana, kaa chini ujiulize swali. Na Timotheo wa kwanza sura ya 2, nitasoma kwa Kiingereza lakini nitatranslate kwa lugha ya Kiswahili. Women should preserve modesty in both dress attitude. By contrast, they should avoid dressing ostentatiously and focus their attention on good works appropriate for godliness. Some women might have been dressing in a flashy, even sensual manner acceptance in their form pagan lifestyle, but out of place in the church. Others might have been dressing to reflect the higher social status for the great majority who are from lower classes. This ostentatious attire could have proven a barrier to their sharing in life of their church. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, I'm going to read chapter 9. I desire therefore that the men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In like manner also that the women adorn themselves in modest apparel. Apparel ni vazi. With propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing. Hii costly clothing ni hizi nguo ambazo Mungu alinipa ufunuo. Yaani mavazi ya gharama ndio ina maana kuwa ni costly clothing. Haya ndio hizi za brand zimebeba manembo makali makali. Unapata mtu anakuambia hii dress ama hii nani, hii nguo nimenunua na $10 ama $20, na ukiangalia nguo yenyewe hata sio ya kupendeza sana. Unapata ndio iko na maurembo, iko na vitu vingine na inakaa tu nguo ya kawaida, lakini kwa hawa watumishi wa shetani ama kwa shetani mwenyewe anaziuza hivyo ndio ashike watakatifu awafunge. Mungu alikuwa amenikumbusha kitu, ananiambia niwajulishe hiki na ni kitu cha muhimu. Wenye hizi brands farmers ni Freemasons, jinsi nilivyokuwa nimesema. Sasa every month wanatoa kafara ku maintain the brand on top, yani kwa brand ku maintain ama kubaki katika umaarufu na kubaki kwa ni watu wanunue bidhaa zao sana, wao hutoa kafara. Jinsi tu sisi tunavyotoa sadaka kanisani, Mungu atulinde, Mungu atusaidie. Hivyo ndivyo kulivyo katika ulimwengu wa roho wa giza pia. Wao pia hushughulika na mambo hayo, wanatoa sadaka kwa Mungu wao ambaye ni Lucifer, ili brands ama kazi zao ziendelee kunawiri ama ziendelee kukua ama ziendelee kupata kibali machoni pa muovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa unajua hizo roho ambazo zinatolewa kafara, hizo roho za watu zinalia. Ndio maana ukivaa nguo hizo unapata unaishi chini ya laana, vifungo, mauti kwako. Maana hizi maroho ambazo zinapewa sacrifice ama mapepo Wanapokosa kafara ama kitu kikitokea, wanaweza ingia katika familia yako, kwa sababu uko na vitu vya adui na Mungu huwa anawapa uhalali. Unapokuwa na product ama bidhaa yao, Mungu ni mwenye haki, atawapa uhalali waingie katika familia. So ndio unapata kifo kimetokea cha ghafla, ama ni mauti kila kitu chako. Biashara umeanza imekufa hivyo, ukishika hiki hakiendi kinakufa hivyo. So tuwe makini sana na vitu ambavyo tunaweka milini, mowaso mavazi na vyakula. So kuna mwingine nilikuwa nataka kumjibu. Mimi nilisema kuna vyakula kuna vinywaji ambavyo vina ferment. Vina ferment vikiwa bado katika maduka. Na nikasema kuna juice ya grape na kuna juice ya apple. So hizo ninatumai mnajua apple ni nini na grape ni nini kwa Kiswahili. Hayo ni matunda. Unapoenda tu kwa Google, kama hujui, Google itakutranslatea ikuletee kwa Kiswahili na utaelewa. So unapokuwa unakunywa ni kama wine. Hicho ndio kitu nilisema. Na kuna mashambulizi ambayo nimepata kuwa siku za mwisho katika Biblia, First Timothy 4 huko huko. Sijafungua Biblia yangu lakini nasema tu jinsi ilivyo, siku za mwisho kutatokea na watu wakisema msile hiki wala kile. Mpendwa, kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe analeta mafunuo kwa hiki kitu ni kichafu. Unapokitumia katika ulimwengu wa roho kitaharibu maisha yako ya wokovu. Utajipata uombi, utapata maroho mengine yameingia katika maisha yako. Utapata ulikuwa unaona maono lakini saa hii hauoni maono. Na hata kama unaona, unaota ndoto, ni ndoto tu za kichawi, za kukula, za kukua katika mangoma, za kukua mahali pachafu, za kukua uchi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini, ninapoleta somo hapa, si eti, ninapoleta ujumbe hapa, si eti sijasikia Roho Mtakatifu. Mimi ni mtu ambaye nakaa, Roho Mtakatifu ananielewesha kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa karama ya maarifa na karama ya hekima na karama ya understanding, ufahamu aliyonipa. Hizo karama ndio zinafanya ninaleta hizi vitu. Yeye mwenyewe ndio anaongea ndani yangu. Yeye mwenyewe ndio ananielimisha. Mimi pia sikuwa najua hizi vitu, lakini huwa ananifundisha. Yeye huwa nasikia tu sauti, ameanza kunifundisha kitu, inabidi nianze kuandika chini, naandika chini, na nikifuatilia kweli naona pia alikuja akafunulia mwingine hivyo hivyo. So mimi namshukuru Mungu kwa sababu mafundisho ambayo yako katika hii channel ni mafundisho ya kweli, si ya upotevuni wala sio mafundisho ya mashetani. Unapoyasikiza yanakubadilisha kweli. Mwana wa Mungu anapokuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Lakini pindi tu unapotii, usipotii unataka kwenda kwa njia zako pia, Mungu atakuacha tu uende katika njia zako za upotevuni, na mwishowe hakuna mtu ambaye utalaumu, maana Mungu alikuletea mtu umsikize wewe ukasema ni mtumishi wa shetani, ama ukaanza kuongea mambo mengi yasiyofaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninatumai nimejibu. Na juice ambazo tunakunywa kama Wakristo ama kuna wanadhiri, wacha niseme hivyo, ni hizi. Unaweza nunua tu kama orange ukatengeneza, ukasqueeze hiyo orange chungwa, ikatoa maji yake hiyo ukanywa. Kitu kingine mkiwa na mablender, kuna hii pineapple, kuna avocado, kuna pawpaw, yani papai, kuna watermelon. Unaweza tengeneza juice ya vitu nyingi kwako tu, alafu ikuwe ni juice nzuri yenye haina chemical, yenye haina uchafu, na ukunywe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaweka hapo juice tu za kawaida ambazo ziko unaweza tengeneza tu kwa nyumba yako ukakunywa na ukawa uko msafi mbele ya Mungu. Mili yetu ni hekalu la mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. So tunapo inajisi miili yetu tunamkasirisha Roho Mtakatifu. Tusimtie kisirani Roho wa Mungu.
Unapofanya vitu ambavyo hapendi, unamtia kisirani Roho Mtakatifu. Na ukimtia kisirani sana, ukiendelea kwa hizo njia, anaweza kuacha ukabaki tu kwa hivyo. Na bila Roho Mtakatifu, kazi ya utumishi itakuwa ngumu na kazi nene ya wokovu utakuwa mgumu kwako sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio utakuwa unaambiwa wacha hiki, unaona ni kigumu sana. Kwa sababu nini? Umemkasirisha Roho Mtakatifu, umemhuzunisha Roho Mtakatifu, ukamzimisha ndani yako. Bwana asifiwe. So kuanzia leo tujiangalie, tujikague, tujiulize Roho anataka nini. Kama Roho Mtakatifu anataka nini? Kama anataka hiki, hakika tufanye kulingana na kile ambacho anataka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tufanye kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. So hii swali ilikuja kuhusu Sabato, but hii ni topic pana na inataka umakini sana. So Roho Mtakatifu ataniongoza na ninaifanyia kazi, lakini si sasa hivi. Akishatuongea hivi, akisema saa hii ni wakati wa kutoa hiyo ujumbe, nitautoa kweli. Lakini sasa hivi hajaongea kuhusu Sabato. Sitaki kwenda kwa akili zangu wala sitaki mwovu anitumie nije niwaambie mambo ya uongo hapa na mwisho nianze kujilaumu kwa nini nilifundisha hiki na sio hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So utasoma katika Wafalme wa Pili sura ya pili tu yote. Hiyo story ya Elisha na Elijah. Elisha aliposhika vazi la Elijah, roho ya nani ya Elijah ilikuwa kwa ilikaa kwa Elisha. Elisha akaperform ama akatenda muujiza sawasawa na ile ya Eliya. Elisha akatenda muujiza sawasawa na ile ya Eliya. So watu waliokuwa pale wakasema roho ya Eliya iko kwa Elisha. So ndio nasema vazi linabeba roho. Inaweza kuwa ni roho chafu ama roho safi. Kama hizi za Freemason, obviously roho chafu ndizo zinazokaa hapo, hizo nembo za kuzimu ama brands kubwa kubwa ambazo ni maarufu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu anaendelea kusisitiza kama uko na hayo mavazi ya hizi brands, teketeza, teketeza, usikae na miungu kwa nyumba yako, usikae na mashetani kwa nyumba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuanzia kwa nguo, viatu, bags zote teketeza. Kitu ambacho kiko na nembo ya kuzimu teketeza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninapenda kuongea haya pia. Kuna mpendwa wetu mmoja ambaye ni Mtumishi Kennedy. Mtumishi Kennedy amenisupport, amekuwa rafiki kama mwanafamilia kwa maisha yangu, lakini kwa mapenzi ya Mungu amepoteza mtoto wake. Kwa kila jambo tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa huzuni na furaha, tunamshukuru Mungu. Yeye atabaki kuwa Mungu despite chochote kile ambacho tutapitia, iwe majaribu, iwe kupoteza wapendwa wetu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Jaribu la maisha yako halimbadilishi Mungu. Halimbadilishi Mungu. Mungu anabaki kuwa on high rank. Yeye ndiye muumba vyote. Sifa na utukufu vitaendelea kumrudia yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Bwana yeye ndiye upeana, tena yeye ndiye uchukua. Wacha mtoto Samuel apumzike kwa amani. Mimi ndio nilikuwa nimempa jina hilo. Alikuwa mtoto wa kiume. Wacha Mungu ampumzishe kwa amani. Na mtumishi Kennedy mahali huko, ninakutia moyo, ninakutia nguvu. Roho Mtakatifu atasimama na wewe, atakufariji, atakutia nguvu. Na hakika after haya utaona mengi, jinsi Ayubu alivyopoteza watoto wake, Ayubu akapoteza mali zake, lakini mwisho baada ya mapito Mungu alimfuta machozi kwa kumpa zaidi. So wewe mshukuru Mungu, msifu Mungu, usikate tamaa, usilie sana mpaka ukasahau Mungu. Kwa vyote tufurahie, kwa mabaya na mazuri tufurahie na tumweke Mungu mbele. Kama kuna swali jinsi nilivyokuwa nimesema, utauliza. Shalom, Mungu awabariki. Amen.